Provincial UFPL. Niko jicho ya serikali ifanya karamusi, sitakuacha kwa sababu uko mtoto yangu, tunakwenda mara moja, ni mimi nitakubeba tena. Hicho naanza zisema tena baba yangu ananibeba, nitakubeba ili upate kunyoroka. Hatupendi kuwa na waguruguru. Kama jinsi tulivyosema ya kwamba tutaanza na kuprésenter adresse physique ya armée yetu inakuwa basée wapi, et après ça tutakwenda kusema juu ya collaboration entre mouvement yetu na vengine. Juu ya nini ile collaboration itatupatia mu a s'acquérir de toutes les situations qui se passent. Tunapaswa kuwa na échange des informations juu jicho moya haitaona nchi yote, lakini pamoja na jicho yangu na yako ikuwe. Tena tutakwenda kuongelea mule vile mutakuwa rendre la confiance entre nos groupes. Mweye na shie tunapaswa kuwa watu wetu tunaaminiana, na se peut-être tutasema sur l'appui et financier et matériel et moral yenye tunapaswa kuwa na ba autorité ya ngambo zote, juu si hatuko ba ennemis ya watu, lakini tuko watoto bebako hapa, tunapaswa kukamatiwa pamoja na watu wote. Na kwa hiyo sur la présentation physique ya hapa nitakaribisha mon général, ni yeye atakwenda kuongea kwa ajili ya hii ese. Karibu mzee.
Sawa, nadhani tunashukuru tena na wale waalikwa wote ambao wanatufikia hapa, na tutatangulia neno la kwanza ni kusema kama sisi ni jeshi la watoto wa nchi. Sisi ni jeshi la watoto wa nchi, jeshi la raia. Tuko jeshi la raia kuchunga raia na mali ya raia, kuchunga mipaka ya nchi ya Kongo yetu. Na tunapenda kuonesha tofauti ya hii état-major général yetu yenye tuko mwayo FAP ya RAD, tuko différent na zingine macommandements. Kwa nini? Sie hatuna baopposants ama bapinzani ba serikali, tuko pamoja na serikali ya Kongo, kwa sababu wengi ni wasemaji wa mambo ya uongo zaidi, wasemaji wa mambo ya uongo zaidi. Sisi hatuna maadui ya serikali ama gouvernement ya Kongo. Sisi tunaitwa baréservistes, tunasaidiana na jeshi la taifa pale kwenye jeshi la taifa linashindwa, tunaingizana pale, ndio kazi yetu. Hatuna coopérer na adui, kwa sababu mamivuma zingine zinacoopérer na adui, wale wa miguru upande. Sisi hatuna mwa ile miguru upande. Sisi tuna msimamo wa inji, tupika adui na msimamo moja. Hapana ile vitendo yenye kunapitika ba Nord-Kivu kila mara, kila mara mwingine kutegwa, Kesho tena adui anatega, sie tunatega, kesho yake adui anatega. Ni mchezo ile, ni vita ya mchezo yenye kunacheziwa, bakongomani wenyewe ndio kanacheza ile, lakini sie hatuna mwa ile hesabu na hatutakuwaka mwayo, na ndio maana mu magrupe za mingi siweze ingizana mwa ile magrupe juu na kuwaka na msimamo moya, mie na kuwaka na msimamo moja, sikuwake na coopérer na adui, mie sikuwake na coopérer na adui, sikurake lushwa rwa adui. Nikipika adui napika adui, nikipika adui napika adui, na hakikisha na uhakikisho yote. Na kama tunaenda ita hii kikao, tunaita hii kikao kwa sababu pale tuko na la polisi, tuko na ane, nadhani tangia tuwame mwa hii kambi amuyafika hapa, na kama tuliama mwa hii kambi ni kuonesha kama tunataka ingia mvurugeni za adui na hatuweze tia kambi mubaraia. Mule ni mubaraia, si nyumba yangu iko pale. Kwa nini niache hayo niikale mwema nyumba ya manyashi na kadhalika? Na ikala juu niko soda. Soda nalala fashi mbaya, anakula vyakula mbaya, mwisho afike ku objectif yake niko nayo. Na objectif tuko nayo mpaka ule mvamizi Kagame Munyarwanda makanika huyu. Bale batu si hatuna relation nabo banduku yangu. Kama uko na msimamo sa msimamo ya Mayele, tuwe pamoja, tupige Kagame. Juu Kagame ndio tunapigana naye, hatupigana na M23, tunapigana na Kagame na tupigane kweli na Kagame. Hapana ile yenye napitika Nord Kivu, vitu mambo ya haya hapa na pale, adui tunafukuza tena anatufukuza, ni mchezo. Si hatupiganake ile vita ya vita. Tupige makanika na tunampiga na roho moya. Na ndio maana kwa leo tunapandisha eta majoro yetu mwa hii poli yenye kuwa hapa, kwa sababu kila soda wa wanzalendo ayue maana yake ni nini ya kupanda mwa hii poli, tufanye nini na tunataka ingia munini. Ile ni onesho kuvingine viongozi, na tuko pamoja na baanel, tuko pamoja na bala polisi, na tuendelee kuwa pamoja, tuchape kazi sie wote pamoja. Hapana ile mambo ya bizingizio. Leo tuko na habari yenye ilipitika Mboko, nilienda ifata mzuri kupitia shefu Anele wa pale Mboko, ndo alinifahamisha sasa. Lakini tulikuwa tunasikia mumaojo ojo zinasema hivi Mboko kuko batu wenye bako wanaingiza rabitabara pale, alishakuwa na nani zake na ngome zake pale Mboko, ni watu fulani, ni watu mpaka maojo za mingi sana. Juu ya nini? Bakongomani habana utaratibu. Habari ya hapa unaenda irusha ilisha kwa ya kule, unaacha msingi ya habari unaenda rukia ilisha kwa mubingine, na ile atupende ile. Kama ni service zote zitumike kazi pamoja na ushirikiano na upendo, na ndio pale tutaweza adui. Hapana machukizano, hapana magombano, hapana kusemeana vitendo vyenye havina mzuri, kuchafuana na vingine kadhalika.
Ile hatupende. Kama kuko parti zingine hapa tutatumika nazo sawasawa, lakini mimi nakatala bamwizi juu kuko vikundi vimoya hapa kazi yabo ni wizi, ile wizi ya kuiba mifugo, ya kufanya vingine, kungola mashamba za baraia, ile sipende. Lakini tukiungana sie bote pamoya, tuchape kazi sie bote pamoya, itakuwa ya muhimu sana, sio ile ya kuleta sisi kwa sisi magomvi sawa ile yenye iko inapitika Kilembwe kule ya babuyu na babembe. Tuko tunapatia Mnyarwanda nguvu, tuko tunapatia adui nguvu ya sisi kwa sisi kupigana, kuuana. Kisha kwenye kuko Mnyarwanda anasema ndio, angalia wale wajinga, mwache wapunguzane na sisi tutawaprofite mwa ile kupunguzana yao. Muvuma yetu haipende ile, jeshi yetu haipende ile. Tuwe na msimamo moya, tujue tu adui ni nani mwenye tutapiganisha atoke Mkongo, mvamizi ni nani. Hapana ile kitendo ya sisi kwa sisi tunaikataza. Tunamalizia kwanza pale mwaile tabaka.
Ese Ebalo FPL viva! Viva! Sawa, tarudilia kidogo kwa sababu kama niko kiongozi politique, nimesikia hapa kamanda amekwenda kuambia askari, nikaona watu wote wakashindwa kujibu. Nimekwisha kusahau vyenye tulikalia miaka na miaka, c'est au service de la alors. Tuko hapa juu ya kusaidia nchi, hatuko juu ya kitu kingine. Sisi hapa tuko nguzo la serikali kwa kukingia kila adui wakati anataka kuvamia nchi. Sisi ni jicho la serikali, sisi ni nguvu ya serikali. Ese tumeshukuru gisi kiongozi amesema na amekwenda kukazia kabisa kusema pale ya kwamba nguvu zetu hapa si kwa ajili ya kula rushwa. Wengine wako wanasema kope, wamepata kope kujenga mahitaji ya kufanya vitu vingine, lakini utajenga etage na unaacha nchi yako inakwenda na mwenzako, kisha utaregreti ile etage na kaliwa amo na watu wengine, wewe unakuwa Tanzania. Kumbe tuwe macho, tupiganie nchi. Tunakwenda kwa pointi yenye nilisema batu kujua FPL, batu kujua collaboration FPL na gouvernement, na batu kujua FPL collaboration avec maservice yote na makushe zote zenye ziko kama vile société civile, kama vile bakapita na wengine, na tâches za kapita ko kuappuyer FPL, devoir za FPL ku population na droit zake ku population ni kitu gani. Ile pengine Cordon National ndio mwenye atakuja kuonyesha ile yote gisi iko. Kwa heshima mkubwa, karibu.
Amjambo ndugu. Bon, nitawaambia kidogo FPL ni nini. Kila siku watu wanasemaka FPL, FPL, FPL. FPL ni force. Force ni nguvu. Populaire si ni raia kwa kujigomboa, liberation pour la liberation. Force populaire pour la liberation, nguvu ya raia kwa kujigomboa, ndio sisi. Na hii mouvement FPL iliundwa na serikali, sababu waundaji wote wako mserikali. Nitaanza kuambia viongozi wako Bukavu wa jimbo. Vikao vya kwanza vilianza kujimbo vya kuunda FPL, na kwa neema yetu ambao wote wangaliki pale hawajagombolewa. Na watu wa mouvement, wenye mouvement ni huyu anapatikana hapa, Banamuita Dunia Lwendama, ni General Major wa FARDC. Simba inazaaka tujuru Simba, na nyi wote batu FPL ni Simba. So kila fazi munapita wanajiuliza wale ni wanani, au watu wanataka nini? Au watu wa FPL wanataka amani irejee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninafurahi sana ninasikia jina la babu hapa. Kuja kijana, unaweza ukisema jina yako? Kuna jina moja ulisema ya kujitapa, ni Kamanda Mbavu Moja, sivyo? Yani hadisi ya Kongo, hadisi ya Kongo munafahamu Mbavu Moja ni nani? Hadisi ya Afrika tunafahamu Mbavu Moja ni nani? Hadisi ya dunia katika vita vya pili ulimwenguni wanafahamu Mbavu Moja ni mtu gani? Kwa hiyo FPL, waundaji wa kundi la FPL ni Mbavu Moja, ni jeshi ambao hakuwa wanachoka. Wazungu wanachoka, wako wanakula chakula, Mbavu Moja anaanza vita. Wakasema kwa nini hao watu weusi hawatulie, hawalale, hawapumziki? Mzungu akatukimbia akasema tuko tunapigana na nyama, juu nyama ichokake, ndio sisi watu weusi. Na ndio hiyo tokea ile mwaka wa 40 45, 1940, 1940 mpaka 1945 ndio kuundwa kwa mouvement wetu Force Populaire pour la Liberation, ikakomboa Tanzania, Burundi, Uganda, Rwanda. Ni sisi wazalendo ndio tuligomboa, sisi wazalendo, na ndio tunakuya tunaamsha ile mouvement yetu, ile kundi, ili tuendelee kwa kugomboa nchi yetu. Ni kundi ya serikali, haipinge serikali. Na ndio unasikia leo tunasema kuko raisi alitupatia sisi watoto wa nchi kitu inaitwa RAD, yani Reserve Armee ya Defense. Ile tunapatikana ndani, tunapatikana katika RAD. Na mouvement hii muundaji ni Dunia Lwendama, ndio alibakia nayo, na mimi mwenye kuongea ni mtoto wa Dunia Lwendama, ndio president national wa FPL, ndio president national wa FPL na ndio kamanda wa FPL national. Kwa kukataa fujo, ndio tulisema hiyo tunaenda na rais wa chama hii FPL, na ni ule anakamata jeshi wa FPL. Sao sisi wote ni jeshi, hatutaki ni force populaire, ni si wote, uwe civile mu parti politique, uwe soda, sisi wote ni maaskari mu chama yetu. Nadhani pale tunaelewana. Sisi wote katika kundi letu, sisi wote ni jeshi. Hapa unasikia banajipresente bote hapa, mimi ni president wa chama, mimi ni mambre wa chama, wote ni washika silaha, wote ni wazalendo. Na ndio maana tulipenda kuwaambia kama chama yetu inatoka mserikali na iko pamoja na serikali. Na kuna watu wengine wanaongea FPL haiko muradi. FPL ndio mama wa RAD. FPL ndio mwanzilishi wa RAD. Usiku na mchana FPL inatetea RAD. FPL saa hii inapatikana kwenye shamba la mapambano Lubero, iko saa hii kule. Kuna wasura mbaya, kuna wajile, kuna wavolkan, wako kule. Hiyo sehemu unasikia Mulubero, tunatoka Lubero tunakwea Rutshuru, kuna groupement mu sheferi ya Bwito yenye iko pale. FPL iko na groupement muzima na nusu inaongozwa na Bigabo. Hii FPL. Unaona? Ukikuya Goma unafika FPL iko pale. Niyonzima Janvier iko Rusayo, iko pale jemadari. Unakuya Bweremana unakuta Mastaki Kazilase wako pale. Unaenda Kalehe utakuta ama Kombo eko pale. Kabare utakuta Mubangu iko pale. Watu ni wengi, kuwataja ni kuchoka. Watu wengi ambao tunaenea Ituri tupo na sasa tupo Lubumbashi. Tulienda kwa kukataza hiyo fujo ambayo ilipangwa na wakatakatanga kufanya fujo leo. Levent walikuwa wanaandaa wataleta fujo leo muvila Lubumbashi, lakini tuliotoa watoto wa FPL kuwatoa huku Kivu kwenda kunyamazisha wale wandugu waache ile wajiunge na serikali ili tulete amani, tupiganishe mwenye kuvamia nchi yetu. Wako kule, unaona, wanaongozwa na Bwana Daniel, wako Lubumbashi. Walienda kwa ajili ya kuleta amani. Mimi niliwatuma kwa ajili ya amani, sababu kazi yetu sisi FPL wazalendo, nguvu za raia kwa amani ya nchi, ni kila pale kwenye watoto wa nchi wanataka inuka, kuwasikiliza na kuwaambia, kuwaleta pembeni ya serikali wasikie na watulize, sababu serikali ndiyo baba, ndiyo mama wa sisi wazalendo. Raia bila serikali ni bure na serikali bila raia ni bure. Sisi tupo pamoja na kiongozi mwenye kuongoza RAD katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia katiba ya nchi ambayo aliyoteuliwa na rais wa nchi ni Luteni Jemadari Padili Bulenda David, ndio kiongozi wetu wote, sisi wote. Mwenye anampinga ule ni anampinga rais wa nchi. Hiyo muitie kumasikio, sababu wewe kama mwananchi unaheshimu katiba ya nchi. Ukiheshimu katiba ya nchi ni kuanzia mwenye kusaini katiba ya nchi ni rais, na ndio sawa vile mulisikia usiku wa jana wanasoma vitengo maordonnance ya kutia ya kubadilisha vikubwa vya jeshi mu macheo mbalimbali. Ni yeye mwenyewe rais ambayo anasaini hiyo, na ndio vile alisaini. Kwa hiyo watu wanajiuliza, sisi tunakuwa tunatetea kila siku kwa nini? Sisi atupinge uongozi wenye waliweka, tunapinga watu wenye awaongoze mzuri kwa kusahau wazalendo. Utetezi wangu mimi Alexis katika RAD muifahamu leo, sio kupinga wale viongozi, ninatetea hawa ambao tuliikala chini, vikundi mbalimbali vya wazalendo, hiyo CNPSC, iwe FPL, iwe Bishambuke, iwe APCLS, iwe Masemse, iwe Makopako, iwe mamouvement yote ya wazalendo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao mimi ninaisimamia na ndio ninapigania wale wa seigneur de guerre, wale viongozi wa ile mamouvement wapatikane ndani ya RAD kwenye decision ndani. Ndio vita ninayo na ndio munasikia hakuna baba mwenye anaweza itika mtoto yake eko naenda kwa masomo na kila siku iko naenda masomo anapata na alama 70, kisha walimu waseme anakosa, wako wanamwacha asivuke somo na anapataka. Eske inawezekana? Jibu ni hapana. Na ndio vita ninayo, munasikia Alexis alipinga. Alexis hakupinga katiba ya rais. Alexis anapinga, anatetea njo hawa viongozi. Sisi wote viongozi wa seigneur de guerre wa maparti politique tukutanike ndani ya RAD na watupatie na sisi vibamba vya madecision, sababu ni sisi ndio RAD inajia huku, ni sisi wazalendo. Kama sisi wazalendo hatuko, RAD haiko. Bo sasa munazarau bale bazalendo, eske mutaendelea mbele?
Ndio kitu ambayo munasikia kila mara Alexis anasema. Mimi naongea, acha niwaambie. Watu wanaongea, Alexis anapinga. Generale Padiri Bulenda, mzee wangu, shefu wangu wa kazi, ni mwenzake na baba yangu wa dunia. Ni kama baba yangu mdogo. General Padiri, mimi kwangu ninaoa mama yake mdogo, watoto 5. Mupo wa Warega, munifate mzuri. Mimi ni baba yake. Nageuka, mimi naoa mama yake mdogo, watoto 5. Si anakuwa mtoto yangu? Mimi naye tutakorogana. Ninalilia haki yangu kwake. Na sisi watoto wa Sud Kivu, ninawaambia kwa leo, tuungane kitu kimoja, tusikue kama vile Nord Kivu. Ushakaona mkubwa wa jeshi eko anapambana kisha anaenda fia kungombe, mkuiba ngombe. Ile ulisikia jemadari Maele anasema hatutaki viongozi wa wazalendo wenye kuiba mifugo ya watu. Ule haiko mzalendo. Yule aliingia sababu ya wizi tu, anaficha wizi yake ndani ya kizalendo. Ule sisi tunampata, tunamwadhibu. Alafu hiyo ndio yenye sisi tunatetea mule ndani, na sisi wazalendo tuwe na sauti katika kitengo ya rade. Nawaza pale tunaelewana. Askari na nyinyi wafanya siasa musikie. Anere mko pale, polisi mko pale. Watu wanabeba message mubaya. Alexis kila siku anasema mzee Padiri, kumbuka wazalendo, na ndio kwenye ulitoka na wewe ni mzalendo. Ae, wewe utasahau baba yako na mama yako? Bale bengine batakuya pale matumbu banavimba banasema hele ikishaingia mwisho abatakuya pigana na sie huko. Ni sinjo be tuko kulini. Sisi tuko hapa. Adui mabasha ile iko pale. Si vile? Sasa hii akitupa rokete pale inatuangukia si hapa. Wao si biko mubiro tu banaikala. Na si hapa tuko tunatembea. Tunatoka kule kutoka Goma, si hapa tuko hapa sasa hii. Na kesho tena tunarudia kule. Kwa nini kutusahau? Ndio kilio yetu yenye tunamwambia usiku na mchana, kumbuka wazalendo. Kama wapatia Alexis, watapatia mwingine, wanapatia mwingine, kwangu inatoshelea, najua ke haya kilio yangu, watu yangu wanapatikana ndani. Si ndio vipi? Na ndio munasikia kila siku usiku na mchana, vita ninayo katika rade ni wakumbuke watie wazalendo. Au hawatie wazalendo katika madecision, wanajipendelea wenyewe wa ndugu yetu wa FARDC. Hapana. Rais alisema rade ni wazalendo. Sasa kwa nini hawatutie si wazalendo ndani? Na ndio kenye tunafia. Mulisikia siku ya tatu wakati rais alifanya hotuba wa nchi kwa ajili ya nchi, alitaa wazalendo. Na ndio tujipigie mikono sisi wazalendo, kumbi rais angali anatupenda. Usiku na mchana tuko kwenye ligne de front. Ni furaha sana kwetu kwa kujulikana na katiba ya nchi. Tunalilia amani. FPL iko pale ililite juu ya wazalendo wakuwe kubalabala pamoja na serikali, na inaendelea kulite juu wazalendo wakuwe ndani ya rade na madecision. Unasikia? Sababu hawakutia rade yabo wao peke, walitia rade na sie tukuwe ndani. Nous aussi, nous avons le droit de jouir le bonheur d'être dans la rade. Parce que le chef de l'État lui-même connaît qu'il y a les wazalendo. C'est nous qui sommes aux lignes de front qui se battent jour et nuit pour contraindre l'ennemi. Mais il ne faut pas, je peux dire, démoraliser la volonté populaire qui sont sur les champs de bataille. Quand vous vous prenez vous-même, vous oubliez les gens qui sont sur les lignes de front. Ils vont quitter. Ils vont abandonner la bataille. Qui seront les perdants? C'est le peuple congolais. C'est nous tous. Nous sommes humiliés d'abord. Pourquoi continuer à être humiliés? C'est pourquoi, et moi j'ai dit à nos troupes, la FPL, la Force populaire pour la libération, est là pour défendre l'intérêt de la nation. Nous sommes là pour s'affronter avec l'ennemi.
Et nous sommes les seuls mouvements qui ont déjà piétiné notre pied dans le sol rwandais. Nous sommes allés jusqu'au Rwanda et nous sommes là et nous allons continuer. Kagame arrive chez nous et nous, nous allons continuer à y aller chez lui. Notre mission, la FPL, c'est à chercher la paix à côté du gouvernement, appuyer le gouvernement pour trouver notre dignité nationale. C'est ça, je vous dis, je vous remercie.
FPL viva! Viva! FPL viva! Viva! FPL viva! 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 Merci sana Mheshimiwa coordinateur pour l'éclairage historique ya parti, puisque watu wengi hawakuijua tangia zamani. Sisi hatuko wa maadui ya serikali, hapana. Ndizi kishapamba, mwenye ndizi anafanyaka nini? Analeta mti anatia ili ile ndizi isianguke, na ndiyo maana sisi tuko pale kwa kusaidia serikali kufanya kazi. Na ndio maana niliwaambia musistuke wakati mnaambiwa huyu ni presidenti ku province, kisha nawaambia niko jicho ya serikali. Yaani hamtapata adui mwenye watakuwa timu reserve d'armée, batatia toujours watu wa serikali. Mmesikia muundo wa serikali umetoka wapi? Kwa watu wa serikali. Tukikuwa tu wa 11 joueurs mutere mwenye watapiga mngwala na anguka chini, nani amgombole sasa kama hakuna? FPL viva! Viva! Sisi ndio wenye tunakala pale, na nikakwenda kuambia tena, yule mwenye ataonekana yeye haendi kwenye mstari wa FPL, jina yake Kasho. Na yule mwenye anaona seme mimi nachoka, kuna programu kubwa pale yenye sisi tena tuko ndani ya serikali yenye wanaitaka PDDRCS. Ilisemewa jana, viongozi wake wamegeuzwa, wametia viongozi wengine. Wewe umeona sasa mimi nachoka, unakwenda pale unakwenda kusema mimi nachoka na kupigana, mara moja wanakudemobilize, unachagua vie civile, wanakuoriente. Wana utakuwa mchuruzi, unaenda kubuchuruzi, utakuwa mkulima, unaenda kubukulima. Usiende jitiatia kutuletea matope mukazi. Ese tena nilisema neno hili katika kikao cha Fizi, nikasema sisi tulikuwa tukitiwa Beto Baana, ndio ilikuwa jina yetu Beto Baana. Leo tunaanza itiwa bamaimai babo, bazalendo babo, banani babo, lakini raia yetu ilikuwa ikijua sisi ni wa maimai, ilikuwa ikijua sisi ni wazalendo, lakini ilikuwa inatuita jina Weto mwana ukyo. Papa, unapaswa ona gisi ile wakati serikali ilikuwa makali, lakini chakula ilikuwa inatiliwa wapi? Inatiliwa kungazi, ndagala zinatiliwa pale, banakuja banakamatia pale, banarudia na chumvi. Hata bakutanisha watoto wako na ni banani watoto yetu, na historia inaishia hapo. Lakini yule mwenye tena na comportement zake zenye iko bizarre, zenye haziko za kuingiza tena nchi katika shida, itakuwa matatizo. Na ndio maana nimesema leo tunapaswa onyesha umuhimu kati yetu na serikali iliyopo. Tunapaswa kuwa na relation bilaterale. Serikali ijue kama hawa ni watu wetu. Nasema hiyo FARDC kufika hapa, lakini ijue ya kwamba yeye ana silaha kwa ajili ya adui na sisi tuna silaha kwa ajili ya adui. Kwa nini tena sisi kwa sisi tupigane? Manake itaonyesha l'armée est infiltrée. Kuko watu banakuya mu mission, itabapatia hadisi kidogo. Kama unashikiaka Gorbachev, Gorbachev haiko mtu wa Risi. Amerika ilipigana na Risi miaka ya mingi ngali inaitiwa URSS, bakashindwa kupiga URSS, bakaprepare mama anasema kwa siku aseme nimeconcevoir mimba. Siku hii apare zinaonyesha ya kwamba spermatozoid inaingia ndani. Bakakamata ule mama malaya akaenda mpaka Risi. Kufika kule malaya akapokea mwanaume kule. Mwanaume anaanza mulala, lakini deja mimba ilishaingia mule ndani. Ule papa kuona asema anapata bibi, akamkamata. Mimba ya siku hii ni siku mbili. Anakala na ule bibi, anakala na ule bibi, ule bibi anazala mtoto, mtoto wa nani? Ule papa mwenye alipokea ule mama. Kumbe Mama, mission kwa ya nini? Bazale mtoto mwenye atapewa idéologie toi tu es américain. Na Amerika iko nateswa. Prépare sasa gisi utafanya. Gisi petit Joseph alikuwa kwa Farao, ilikuwa anaambiliwa kwamba wale wanaoteseka kule ni ndugu yako. Gisi Moize alikuwa kwa Farao, ilikuwa anaambiliwa wale wenye wanateseka kule ndio wa ndugu yako. Akiwa watu wanamkamata bako ba Egyptien. Na ndio gisi Gorbachev naye alitiliwa pale ya kwamba yeye ni mtu wa URSS. Mission yake ilikuwa nini? Kuacha na sambaratisha Union Soviétique. Ndio mission ya Gorbachev. Na akaréussir, akaisambaratisha, kukabakia Russie, Ukraine, Kiev, banani. Na njo ikomba leo muko munasikiko kule ya mwenye aliingia akasema, oh, c'est avec retard. Tuangalie gisi tena tutarudisha ile mapays ikuye. Amerika nakubali. Si njo yenye iko inaenda kule kwenda pigana. Na sisi kati yetu mu armée yetu ya Congo, il y a un problème. Batu banakuya, banaingia, banajiinfiltre, banajidéclarer congolais. Lakini congolais mwenye anajiinfiltre kumbe haiko congolais. Mission yao ni nini? Lungu wakati ya kuingia mu nyumba wende pakia vitu unaingiza hivi. Wakati ishapakia vitu inakuwa tena na simamishiwa hivi. Simunilalisha hivi. Eski itatoka tena kumulango? Sinaenda kwama kumulango. Na njoo gisi wale watu biko, kumbe kila Congolais akuwe macho. Tusaidiane, tukamatane, FARDC jisikie iko huru na wazalendo wajisikie wako huru, tupane échange d'information ili tutashinda adui. Tusikuwe tena sisi ndio collaborateur adui. Mmesikia kamanda mwenye ameacha naunguza dépôt yote kule, alikuwa pembeni ya komanda wa FARDC, iko anaongea sema hivi, tunataka abandonner poste, mukuye mutakutanisha vitu vyote viko hapa kasati eh? Kumbe sisi tunakuya huko kwa aventure. Bo bote wanasema replier, replier, abandonner. Bo kusema abandonner, sema mimi nita abandonner hapa. Kamata bidon essence mwangia mu dépôt. Acha moto. Hivi yule komanda na regretter sana kwenye balienda. Na akasema nalunguza, huyu bwana alituambia tu replier tuache vitu, alikuwa akiongea. Sikieni vyenye alikuwa anaongea. Kuya sikia vitu vya trahison. C'est-à-dire tukale wima, tufanye kazi kwa ajili ya nchi. L'ANR collaborer avec nos éléments. Collaborer avec nous. Tunakuonyesha mwingine yetu, ujisikie huru kufika hapa ili utuambie kenye uko nasikia na sisi tukwambie vyenye tunasikia ili tupate kuleta amani katika nchi yetu. Juu ya nini? Population avec la stratégie que nous sommes. Mimi amuta nijua mu serikali niko nani. Lakini nikisema leo ufungwe na uende Kinshasa utaenda. Na hakuna mwenye atakatala. Hatuko komanda wa namna gani? Jet itakuya tadema hapa. Nitakupeleka. Kwa sababu mimi sijionyeshi. Le contraire à nous. Nikipewa poste napenda nchi yote ijue sasa niko nani. FPL viva! Viva! Sasa wakati unajionyesha raia inajua ule ndio nere, ule ndio komanda fulani, habata kuambiaka siri na bata kukimbiaka. Kwa sababu ya nini? Anere wa kwanza ni raia. Ndio mwenye anatuambiaka niliacha watu fulani wako fasi fulani, mufanye nguvu muba tafute. Sasa boga yenye watu wanakuwa nayo ni nini? Mtu anakuya iko anapenda kukamata nchi, anakuyaka na mastratégie. Akionekana hapa sasa hivi anatoka hapa anakuwa swim. Wakati sasa nakuleta tunakuya fika hapa, ukikutanisha ule mtu hayuko, mie tena na niligote. Kesho kuko mwingine mwenye atatoa habari. Ese weye kama askari mwenye unafundishiwa kule kupori kwenye tulikuwa. Mimi Malenga en tant que ministre wa défense kupori, tulikuwa tunaangalia mayani ilianguka haye. Hii mayani inaonyesha watu walishuka kwa barabara, habaya panda yule. Tunafata kule mayani ilienda, tuangalie ule mtu alienda wapi. Na tunasikia harufu. Walivuta sigareti, tunasikia harufu ya sigareti. Alikuwa anajipakala mafuta, tunasikia harufu ya mafuta yake. Hata kubulongo tulikuwa tunanusa. Na mwisho tutaenda fika kwenye kuko adui kwa nakula. Tunamkamata. Lakini shetu tukifika pale kwa tulienda ambiliwa, njoo kwenye kuko enemy hapa, mie mzalendo na waka moto. Mie fulani na waka moto. Unawaka moto unapoteza mkono. Ile tunapaswa kuwa solide. Société civile.
Msituogope. Sisi ndio armée yenu populaire. Na nyinyi si ndio population. Kwa nini msituambie mahabari? Mnatukimbia juu ya nini? Mnakuya mnaona general yuko pale, unamsogelea, unamwambia habari. Ya sisi, ya sisi, ya sisi, ya sisi. Tuwe tu ilipigaliwa pale na Madegu. Tuko tunatoa mitingi Lweba. Ndio sortie yetu ya kwanza kuingia mubarabara. Mkutoa mitingi Lweba, tunasikia Madegu tombe. Makanika anakamata Madegu. Tulimalizaka mitingi. 2 jours ya voyage na kufika kule tunapigana kuanzia 19h kufika 9h, tuna contrôler mwingine mpaka kuijeafi. Tunachia FARDC. Si hatuko na mission ya kala. Mubakie kwenu. Si tena tunarudia kwenda Bilende, tunaanza sabiana mablessés yetu. Fulani alipata masasi, fulani alipata masasi. Tunaacha nchi. C'est ça le secours. Tuna protéger nchi. Lakini tusikuwe watu wa makali wakati unakuwa pewa information ndio inakuwa makali, ama tunaenda tunaanza leta vitu bitatuma sie na population hakutakuwa relation. Ayons la discipline. Ayons la discipline, s'il vous plaît. Ayons l'amour de la patrie. Tupende nchi yetu, tusinunuliwe. Kwa watu ba mingi, sawa general alisema ni baongeaji. Mie njo wa ajabu, mie njo hivi. Lakini mkifata mkondo yake mzuri. Tulishaenda kumarenyo ya Kabambi. Kule kumarenyo ya Kabambi unasikia kuma réseaux sociaux mkubwa fulani yuko anakatala, mimi siwezi enda kwa ile réunion. Akikwenda fika, unaona mkikao mule mtu anasimama anasema bwana Tandu yuko témoin, tunaingia mu conclave national ilifanyiwa Kiromoni Lodge Hotel, gouvernement yote ya Kinshasa. Il faut tunajionyesha alerte, tujionyesha kwamba tunapigania nchi na tujiréserve, tujiretrouve, gagnant gagnant, retrouvaille. Utakalia tu kufanya kazi na au kupata sasa matunda ile kazi. Iba zalendo babu, iba zalendo babu, iwa takiocho etelo hata sherehe ya luu. Iba zalendo babu, hata mbinguni watakubali. Si Mungu alisema nimewaumba watu ili wanitumikie? Wakati tulikatala kumtumikia saliharibisha nchi. Ndio maana mzee anafanya hili. C'est-à-dire niko naomba tukue na unité. Unité ianze sisi na maservice de l'État. Muyue kama tuko hapa sie wa réserviste, tuko juu yenu. Hatuko hapa juu ya kitu kingine. Tuko kuyasaidia ile kazi yenye muko munafanya ya ulinzi wa nchi. Ndiyo maana watoto wa nchi wako hapa. Hawakubali nchi yao kukamatiwa na watu ovyo. Kile kenye mimi sikujua na wewe unajua, tunakipartager. Hapana ni kuwe sawa kope ama siri ya mtu fulani. Hapana, tunaweza kuzishana bure bure. Tuko kitu kimoja, sisi wote tuko reconnus par le gouvernement congolais. Le chef de l'État yeye peke wakati anafanya remaniement. Salifanya na rade yote. Alifanya hai, hakusikia kama anaangusha na rade. Kuna kwa viongozi vitatu hivi, kakuko kafie kamwa kama Chantal, Marie Chantal na wengine na wengine PDDRCS anakwenda kutia viongozi vingine, unaona ku PDDRCS plutôt, c'est-à-dire iko ingine groupe yenye iko inatumika mu serikali ya kwenda kupokea wale wote wanashindwa na kuwa réserve.
PDDRC.
We, unapenda hivi, unaenda alisha changer watu ana changer, c'est-à-dire kila groupe iko inajulikana kule kwenye iko anaipeleka. C'est-à-dire bandugu yangu, tujue sisi wote ni maservice yenye iko mu tandis mitandis, hakuna yenye iko nafanya vyake vyenye najua. Kwa hiyo ujue ANR ni ndugu yako, FARDC ni ndugu yako, PNC ni ndugu yako, société civile ni ndugu yako, voire même ba mama benye banatuzala hapa ni bandugu yetu. Tukamatana, turenouer relation. Tushamaliza hiyo relation, il faut tous les groupes politiques nayo irenouer ma relation. Ezekwa kwa na malenga, njoo wale ba FPL wale, mie niko APCLS bwana. Ça ce n'est pas beau. Biblia inamaliza vitu yote. Musa anabambia jua iki kwenda pale mutapigwa vita. Ndio Yesu alisema. Sasa Musa naye akasema nini? Mikono itachoka na kuomba, nitaiangusha tu, na ukiangusha mutapigwa vita. Alisema nini? Yoshua, Kalebu, Gideon, Haruni, Kamateni ile mikono muipandishe. Na wakati walipandisha hivi tena, Musa alisema anachoka. Yaani l'union fait la force. Tukikamatana sie wote hivi, adui hata tushinda. Lakini tukijitia kwa kujipendelea, mimi FPL njo mwenye inajulikana, mimi APCLS njo najulikana, mimi CNPSC njo najulikana, mimi FPDC njo najulikana, mimi fulani njo najulikana. Papa, la division des trois vaches. Léopard anakuya anaambia ng'ombe tatu ya kwamba kama tunabafataka kila siku ni kwa ajili wa mweupe anakwaka anaonekana. Wapumbavu wanasikia ile, banatoka banaanza kimbia ile wa mweupe, bakankamata yeye peke akakufa. Turu nyuma akakuya aseme huwa rouge na iko anaonekana, wewe wa noir njoo uko na vichama, kumbe njoo mwenye kwa anatusumbua anafichama. Wakati walimfikia aliponaka, si nguvu inaisha, bakabamaliza wote. Na sisi nao tukikuwa na makundi yetu kwa ajili ya kujitenga, tukikalia kujitenga, niko nawaambia hatutaweza vita. Lakini tukikuwa tunasikia kwa Rene njo kwenye ataki naingia, shie bote tunakamata na bote bokelembe bote bwenye tuko nabo tunaenda kwa Rene, najua tutashinda vita. Ese tutashinda vita kwa sababu tutakwenda, mimi naleta 200 elema, huyu analeta 300 elema, mwingine analeta 300 elema, ile vita tutaishinda. Lakini wakati kama tufanye vile, wandugu, tutakwenda kuanguka. Kiongozi wa FPL apewe heshima na wanajeshi wa CNPSC. Kiongozi wa CNPSC apewe heshima na viongozi wa FPL. Tuwe kitu kimoja, tusikuwekwe madivision madivision. Na wale wenye bako wanapenda kuinstrumentaliser les gens, mukuwe macho nabo, mukuwe macho na wale wenye bako wanapenda kuinstrumentaliser les gens. Banakwenda sema hapana, ule weye njo akatalana naye jua baba batatupunguza nguvu bale, na tunakwenda kuingia katika shida kubwa ya nchi kwenda kuanguka. Kwa hiyo tujue ya kwamba sisi wote tuko attaché ku drapeau ya RDC, tuko sous conduite ya chef de l'État son excellence Felix Tshisekedi Tshilombo, tuko chini ya katiba ya nchi ya Kongo na tuko hapa jicho ya Kongo kupigania wakati serikali yetu inapigana. Ni sisi tunajua manjia ya pori. Hata walituletea askari kutoka Israel ataweza hapa? Lakini sisi wenye tuko hapa, mzee akisimama atawaonyesha Kirumba ni hapa, Kajembwe ni hapa, fasi fulani ni hapa, na tutaweza vita pamoja, tutashinda adui. Lakini katika migawanyiko hatutaweza adui. Ese ni hiyo tungependa kuonyesha kwa ajili ya collaboration zetu. Kila mtu atakapotoka hapa ajisikie uhuru ya kwamba huyu ni ungine kiongozi wetu. FARDC sikie tuko hapa, mwenstruire basoda yenu. Ile siku nilisirika sana puisque le samedi nilikuwa pamoja na FARDC na baskari yetu, bako wanakula chakula moya na mukaka na baacha pale, mimi narudia kunyumba. Kufika dimanche masasi inapiganiwa kumwi. Bale bale benye balikula nabo bugali tena banabapiga masasi. Kiliniletea kinyongo sana kuroho. Sikufurahia. Ilikuwa sawa kwenda balikuwa wanaenda ku vigile wale benzao. Haikukuwa mzuri. Sasa tuko tunapigana che kwa che, tutaenda wapi? Paneni mahabari ya instruction ke tuponyeshe nchi. Si hatuna prison. Unasikia gisi tunafanyaka. Si tukikamata hapa tena tunabeba kupensi. Iliacha pamwizi banakamatiwa sanza pale. Basoda ya mchingo njo banabaleta. Banabaleta wapi? Ku kasho ya pense musambishe sasa watu. Bo tena nakamata mamoto banarudia. Juu sie tuko jicho tunakupelekea fanya sasa justice. Hatupendi wakati tunakupelekea justice kule tena weye mwe tunapelekea justice ndio unafanya rushwa. Ile manake na weye unaonekana adui wa nchi. Ese fanya kazi yako sawasawa na gisi iko, isikuwe tracasserie ku population njo inaitiwa kazi yenye tuko tunafanya hapana. Na askari wetu wote asikie hii. Mimi kama vile kiongozi wa siasa, siasa njo yenye nakwaka inaongoza kijeshi. Weye ukianza sema sisi jeshi njo vyote, mnajua vile tunaenda en désordre. Siku tutetea kwa serikali, utaenda kutanisha banaanza kupatia wewe kwa kapiteni. Wewe kwa hivi juu mwenye anakuwa anatetea jeshi ni yule politicien.
Ndio anaenda kasema kwa mimi niko na jeshi la ukinikatala narudia kule kwangu kwenye nilikuwa, wewe njoo uko na haja na mimi. Unataka nini sasa? Ah, muvale ba généraux na mimi nipate watatu. Muvale ba commandant fulani na mimi nipate hivi. Ni weye mwana siasa unakwenda kusema. Na kule kusiasa napenda kitu fulani tutume wafanya siasa ota. Wakati tukikamatana banataka kudiminimize mie na nye ba serikali munatoboka nye askari. Asema hapa kama nye muna minimize watu yetu na shie tunajikatalia tutaingia kule. Déjà muko soudés na vile kazi itakuwa mzuri. Anasema tena babona bakirudia kule tunaweza haribisha vitu omwe tubakamate mupane kwanza vile. Bana céder gauche na bana tuganye à droite. Hiyo tutakuwa kitu kimoja, kumbe tukamatane tufanye kazi pamoja. Ese nimeinsiste beaucoup plus pour le service de l'État. Muyue tuko watu yenu, hatuko benemi, hatuko ingine koro ya kuleta ingine président wetu. Tuna insiste que tuko watu yenu, tukuwe na collaboration, tukuwe na coopération, tukuwe na amitié, tufanye échange d'info, tusikuwe na boga. Akimu kitutia sie tuko watu wengine na nyie watu wengine, hakuna kenye kitaendelea kati yetu. Ese yenye tunaweza kuongezea mzee, sijue kama huko ya kuongezea, unaweza ongezea hii après ensemble. Tukubambia mlikuwa hapa kuyasikia tu bila kutoa maoni yenu. Iko assemblée tenante yenye munaweza kutoa na masituation yenye muko nayo, ile yenye naangalia sie na zile zingine.
Pale kupori ni kati ya raia, nani pa mugini ni kati ya population. Bêtise yote yenye kufanyika pale na mwana jifanyia yake, banasema jeshi ya General Mahele ilifanya. Na tuko tunaita wenzetu, tunafanya wito kwa wazalendo wote wa aina yoyote, wa kundi zote za wazalendo, tuungane ili tuangalie namna gani tutapanga kazi ya kwenda Nord Kivu, kwenda kusaidia wenzetu na hapa kwetu. Hapa kwetu tunajua plateau yote gisi tuko mapambano mpaka hivi na kurenforcer benzetu bengine biko kwa mapambano, benzetu ba askari FPL beko wanapambana ngambo ya Tomo biko nawaza hawakufika hapa kwa ajili waliwazibia njiani kwenye maadui. Alors ndio kiini ya kusema hatuweze kukutania na majeshi yetu kati ya watu ili tupande nafasi yenye tuikali, mujue kesho nyinyi ndio leta, kesho watakuya kutuuliza wale wanafaa pale yulu wanafanya tena njama gani pale. Hapana, ni wazalendo wa hii kundi mouvement yetu ndio FPL wako pale, uongozi wa jeshi anapanda pale wote ili wakuwe pale wabakie kukaa. Walihamisha tu kaa yabo, walitoa kaa mumugini wanaitia pale kupori ili wakuwe wanakutania pale. Ndio kiini ya kufanya hii kempi hapa. Asante.
Na polisi anaweza kuwa na neno anere naye. Sawa, tunashukuru. Nadhani tuko tunaendelea. Kiongozi alishasema juu ya kaa hii. Kaa ni kawaida ya soda. Yeyote anayeshika silaha ni lazima awe pembeni na raia, kwa sababu siri ya silaha ni siri mbaya sana. Aijue mwanamke, aijue mtoto. Na wakati silaha ina mashida mingi, kwenda tia silaha mu banamuke mu jamaa, pengine uko na basoda wa barabara wanafyatua risasi iko mubibi yako, we kiongozi utafanya nini? Iko mu mtoto wako, we kiongozi utafanya nini? Kufo hatukusoma ile kunani kuregrema ya nani kuregrema militaire, hatukusoma ile. Kaa ni kaa tu, siri ya kaa haitambuliwe na raia, meme bibi yako, meme mtoto yako, ni kitu tu yenye kuwa pembeni.
Benye balingiaka Ruberizi banayua ile Ruberizi iko pembeni, ndo musebele mule mwenye munapitaka vigeregere, babuchi wanatembea mule, wanatembezewa kumagoti mule. Utafika mule we mwanamuko one bwana yako gisi biko banampitisha kuvichevecheve mule, utatoa machozi. Kumbe ndo hivi, kumbe ni vya bure. Ile ndio siri militaire. Kawaida ya jeshi mpaka mukambi. Sie tuko jeshi, sie tuko jeshi mpaka mukambi, ndio siri yetu ile. Kwa hiyo saa ile tulisema kama kuna shida ya la polisi na sie anaingizana hapa, kama kuna shida ya ANR na sie anaingizana hapa, sie bote kimoya tu ni kawaida. Ma ile mamuvuma zingine kawaida vile, kwa sababu mivuma yetu haina ubaguzi. Sawa ile tulitangulia kusema, kwa sababu mivuma zimoya ziko zinakuya na bafanatike. Sasa bafanatike ndo baraia kubaraia, kusomea hapa, kusomea hapa, kuchonganisha viongozi bafikirie mpaka kutupiana risasi, na ile yote ni aibu. Tunaingia mu batu ya inja, batu ba mabulaya, bachonganishi ba kwanza. Ye toka mubale kama iko ndugu yako, jitenge na bale, tutakubeba sie kipesa, tutakubeba nini na nini, kuvuruga makundi yote yenye kuwa ndani ya afro za banani za bazalendo mwinji yabo juu balisha kuwa mabulaya tena, hapo ndio biko wanavuruka kwabo tena. So naona ni aibu ile yote. Kumbe sie kundi letu liwe kundi lenye kuwa na msimamo na upendo zaidi na kukaribisha wengine bote bila kuangalia ile yote waliofanya ya makosa yabo kule, batajibiwa na Mungu. Ile ndo naweza si ile hii kundi hii na nadhania mingi tulishasikia na mingi tutakuwa nayo ya wanajeshi tena. Wanajeshi hapo ni kwabo, hapa ni kwabo. Tutaendelesha vingine magharibi mpaka kesho. Tutasema tu tunashukuru bale venye wanaotufikia hapa, banani ba upande zingine zingine, sawa vile tulitaja pale ba anele ba la polisi pale na vitengo vingine. Ile tunaenda ishukuru sana. Na sisi kawaida tuwe na msimamo sawa ile ile, msimamo moya tu, tutaendelea vile vile. Nadhani vya mingi tungali tutazungumuza huko ingine neno.
Vyenye vitatuhusu sisi hapa ndio tutaviongea, na ile yenye tutatoa hapa ndio ordre yenye tutapeleka kule kote kumanyumba. Na kabla tujafika kusema tuimbe l'hymne national de clôture, pengine nitaita chargé de logistique akuye kutuambia walipangilia kitu gani. Karibu. Punguza kwanza sehemu tutakuwa wima. Tumeanza na wimbo wa taifa, tena tutakwenda kufunga kikao hichi cha muda wa kwanza katika wimbo wa taifa. Debout Congolais, 1, 2, 3. Debout Congolais, unis par les rangs, unis dans l'Europe pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons les plus belles langues dans la paix. Par les l'abbé, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème de votre souveraineté. Congo, béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, Congo. Nous relèverons ton son et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin, dit 30 juin, Sur sacré soit les témoins, sur sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours. Asante.
Okay.